Wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoani Pwani wametakiwa kuongeza umoja, upendo na mshikamano hususani katika kipindi hiki cha kuelekea kwenye chaguzi mbalimbali. Ramadhani Maneno, mwenyekiti wa chama hicho mkoani hapa, ameeleza hayo wakati anafungua kikao maalumu cha UWT mkoa ambacho kimefanyika katika wilaya ya Kibiti mkoani Pwani. Maneno anazungumza.
Wawemo kwenye kazi zao hizi kwa amani na wajisikie kwamba kweli ninachokifanya ni kwa ajili ya wanachama wangu, kwa ajili ya wananchi wangu. Na mkiwajengea mazingira hayo, hata wao anamuomba Mwenyezi Mungu amsaidie afanikishe jambo lake, ili na yeye kesho na kesho kutwa Mungu naye amuongezee kingine hata zaidi hicho alichokupeni leo. Lakini pale ambapo hatujengi mazingira kama hayo, mnawajengea hofu ya kuona kwamba leo niwe na nani, kesho niwe na nani. CCM oye! Kwa hiyo niwasihi sana kina mama, tengenezeni mazingira, na ndio maana wakati wote mimi nikiitwa mimi nakuja, najua nyie ni wenzangu. Kwa hiyo madamu nyie ni wenzangu na hawa naye ni wenzenu. Kwa hiyo hali kadhalika kwenye watu hao. Lakini ninyi pia kwa wabunge wa majimbo. Wabunge wa majimbo naye mmebakisha muda mfupi kwamba kwa wale waliokuwepo. Lakini katika mazingira hao ndio wapo mpaka 2020. Wakati ukifika tutatangaza. Chama kitatoa utaratibu wake. Lakini wapeni nafasi wamalize hizi kazi. Wakimaliza hizi kazi watatusaidia sisi kuondoa haya mazongezonge mengine yasiyokuwa na sababu.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa UWT mkoani Pwani Bi Farida Mgomi, yeye ameishukuru serikali ya awamu ya tano kwa namna inavyojitahidi kumkomboa mwanamke kisiasa, kiuchumi na kijamii. Farida Mgomi anabainisha.
Tano ilivyodhamiria kwa dhati kumkomboa mwanamke kisiasa, kiuchumi na kijamii, ikiwa inaungana kwa kiasi kikubwa na vijana wa kike wakiteuliwa kwenye nafasi mbalimbali za uongozi. Tumeshuhudia viongozi wetu wanawake wakifanya kazi kwa weledi mkubwa uliotukuka. Dhahabu hiyo hata sisi imetudondokea kwa sababu tuna mteule ambaye ni Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nishati, ametoka kwenye mkoa wetu wa Pwani, ametokana na UWT. Lakini mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Nyang'hwale, dogo wetu wa wilaya hii ya Kibiti, naye ni mjumbe wa baraza la UWT mkoa, naye Mheshimiwa Rais amemuona ameteuliwa. Lakini juzi pia Mheshimiwa ametuona, amemteua mjumbe mwenzangu wa kamati ya siasa ya mkoa, mwenyekiti wa vijana mkoa wa Pwani, mdogo wangu Salama Selemani Makwiro, naye ameweza kuwa katibu tawala wa wilaya ya Ilala. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutuona wanawake, lakini wanawake wa Pwani tena wanatokana na UWT. CCM oye! Magufuli oye! Mkoa wa Pwani inatambua fika kuwa unapofikia wakati wa uchaguzi, wanawake ndiyo wanajeshi mahiri wa kuhakikisha CCM inashinda katika chaguzi zake zote kwa kushinda nafasi zote. Kwa kutambua hilo, UWT tumejipanga vizuri kuhakikisha CCM inashinda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji na uchaguzi mkuu mwaka 2020.
Kwa upande wake, mke wa rais mstaafu wa serikali ya awamu ya nne Mama Salima Kikwete hakuwa nyuma kumshukuru Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa kumteua kuwa mbunge wa viti maalum.
Nimteue mke wa rais wa awamu ya nne, si mwingine bali Zamaradi Kikwete. Kwa hiyo nataka tu niwaambie hilo kwanza. CCM oye! CCM oye! Kwa misingi hiyo, Ninachosema juu yake mbele ya wanawake, ninyi wenzangu ambao ninyi kazi yenu ni kumsaidia rais. Kwa hiyo na mimi kazi yangu ni kumsaidia rais wa jamhuri. Ninyi hamtamwangusha, ndivyo hivyo hivyo, naahidi mbele yenu, na mimi sitamuangusha kusimamia chama changu, Chama cha Mapinduzi. CCM oye! CCM oye! Leo tuko kwa ajili ya kongamano hitimisho. Kongamano kwa kawaida linaanza tarehe 28 mwezi wa 9 na kumalizikia tarehe 4 mwezi wa 10 kila mwaka. Lengo la kongamano ni kuwakusanya watu mbalimbali, kujua nini kimefanyika, nini kinachotaka kufanyika, nini mwelekeo wa mambo tuliyo, kuwakutanisha viongozi kuweza kutathmini mipango ya kazi hizo. CCM oye! CCM oye! Kwa jinsi hiyo, ilikuwa jana ifikia hitimisho, lakini kulingana na mazingira, kwa sababu watu naenda kulingana na mazingira ya watu wanavyoishi, ndio maana ikawa sio jana, imekuwa leo. Tunamshukuru mgeni wetu rasmi kwa kuja kutufungulia kongamano hili ili mambo hatimaye yaendelee. Tunampongeza sana mwenyekiti kwa kazi kubwa na nzuri kufungua kongamano hili. Tunamwahidi, naamini mwenyekiti anajua na ninyi mnajua kazi wanazofanya wanawake ni kubwa na nzuri. Bila wanawake sisi haiwezi kushinda barabara. Wanawake wana nguvu kubwa. Wanawake ndio kila kitu. Mwanamke ndio daktari, mwanamke ndio mhudumu, mwanamke ndio mpika chakula nyumbani akaangalia watoto, mwanamke ndio anayesimamia familia, lakini kikubwa zaidi mwanamke vile vile ana kazi kubwa ya kusimamia mambo mengine ya msingi. Sasa kama anayasimamia mambo hayo, hawezi kushindwa kusimamia mambo yanayohusu maslahi ya chama na maslahi ya taifa.
Subira Hamisi Mgalu, mbunge wa viti maalum mkoani Pwani, ambaye pia ni naibu waziri wa nishati, yeye hakuwa nyuma kuzungumzia masuala mbalimbali ya jumuiya ikiwemo miradi ndani ya jumuiya hiyo.
Ndio wapiga kura wa uhakika wa Chama cha Mapinduzi. Kina mama wamenipa fursa ya kutafakari na kuamua kuja na wazo la ofisi za UWT kuanzisha mradi wa kuuza vifaa vya chama na jumuiya ya UWT kwa bei ambayo wanachama wa maeneo ya vijiji watamudu. Hivyo nimeamua kugharamia kanga zote 1600 ambazo kila wilaya itapata doti 200 kwa kuanzia katika kilele cha wiki ya UWT tarehe 5 Oktoba 2019 nitakabidhi doti 800 za kanga zenye thamani ya shilingi milioni 5,200,000 tu. Mradi huu unalenga kuwafikia wanachama vijijini ili kukitangaza chama. Pia iundwe kamati maalum ya kusimamia mradi huu. Inawezekana ikawa kamati ya uchumi ya wilaya. Mradi huu wa kanga doti 200 za awali uendelevu utapatikana iwe kwa UWT wilaya na kata zake. Nataka niseme kwa mfano, hizi doti 200 zikiuzwa 10,000 10,000, faida yake ni 700,000. Umeona? Lakini ile faida inajumlisha na kanga nyingine, lakini ya wilaya na kata zake. Hapa ni kwa pamoja. Pekee yake ni wa kuzihudumia kata zinapokuwa na majambo yao na huu wakati wa mabaraza, lakini lazima tuhudumishe mradi huu una faida kubwa sana. Naomba niwakumbushe, tunakabiliwa na shughuli za uchaguzi wa sasa vijiji na vitongoji 2020. Hivyo kujipanga mapema ni muhimu, bila kusahau mikutano ya UWT kwa ajili ya kupiga kura za maoni za madiwani viti maalum. Na huu ndio msingi wa mchango wangu kwa ajili ya mradi huu. Aidha, naomba kupatiwa taarifa za mara kwa mara hata pale kanga zinazoisha, ili kupata taratibu za kuagiza zingine, hali kadhalika kujua maendeleo ya mradi. Bei ya kanga ilikuwa kuzidi wilayani isizidi 10,000
Ya banda miti 800 kila wilaya miti 100 itakabidhiwa mara baada ya taarifa ya mauzo ya awamu ya kwanza. Ni matumaini yangu mradi huu utaendeshwa kwa uwazi na ufanisi kwa manufaa ya jumuiya ya UWT wenu katika ujenzi wa chama na jumuiya zake. Subira Hamisi Mgando, mbunge viti maalum wa Pwani. Nakala Katibu Mkuu wa CCM Dodoma.
Zainabu Matitu Vulu, mbunge wa viti maalum mkoani Pwani, yeye ameanza kuwashukuru makatibu waliotangulia wa jumuiya hiyo akiwemo Bibi Titi Mohamed na Sofia Kawawa ambao kwa juhudi zao zimefanikisha kuwepo kwa jumuiya hiyo ambayo sasa imekuwa mkombozi katika nyanja mbalimbali.
Mengi yamefanywa na UWT. Hata zile haki za watoto UWT ndiyo iliyokuwa imesimamia. Hata nafasi za uongozi katika maeneo yetu mbalimbali UWT ndiyo anayeongoza na ndiyo aliyobuni mambo hayo. Kwa hiyo tujipigie makofi kwanza kwa UWT kuona umuhimu wa mwanamke kupewa nafasi. Na mimi huwa kila siku nasema mwanamke tunadanganywa kuambia adui mwanamke ni mwanamke mwenzie, si kweli. Kama ingekuwa hivyo wote huku tusingekuwa ndani huko, kwa sababu wanaotupigia kura ni wanawake wenzetu, lakini uadui unakuja mahali pa fulani hivi. Naomba nisipaseme leo, nitakuja kusema siku nyingine. Tumepata na katiba yetu ambayo ni ya jumuiya ya wanawake. Jumuiya zote za chama hazina katiba zaidi ya UWT. Na katiba ya mwanzo iliyotungwa mkiitafuta mtaiona. Kava yake ilikuwa imeweka mwanamke amebeba jembe, ameweka kikapu, lakini mwisho wa siku katiba ile ilipofanyiwa marekebisho na kuboreshwa zaidi, ndio tuna nembo hii ambayo sasa hivi tunaiona. Kwa hiyo niseme uongozi wa mkoa umefanya jambo jema, na sisi tumekuja kushiriki kwa kufanya yale ambayo waasisi wetu waliyatengeneza miaka hiyo. Mengi wamezungumzia suala la miradi mbalimbali, michango ya halmashauri. Tumesikia halmashauri ya mwanzo mpaka ya mwisho. Niwaombe, Rais wetu John Pombe Joseph Magufuli anatuhimiza sana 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 tuhakikishe tunalipa kodi mbalimbali, na kodi zinapokusanywa, mwisho wa siku zile pesa zinapokwenda halmashauri ndio mikopo inakuja kwetu, kwa maana wananchi.